Na mtazamaji, namna hiyo Pauline Mvungi anatuacha hivyo katika upande wa michezo na burudani. Kukumbushe katika upande wa habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Hali. Endelea kutufuatilia katika page zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare, bila kusahau na kucomment, lakini na kuacha na utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo. Endelea kutazama Channel 10 Plus na nikutakie usiku mwema.
Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na kwa usiku wa leo tunatarajia maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatwa nyuzi 8 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, na wakati ya kilomita 40 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya Kagera pamoja na Mara. Wakati maeneo mengine ya nchi yanasalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa na Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.